Yes, mtazamaji wa Global TV Online, naamini uko fresh sana. Special thanks kwa wewe ambao umeendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu. Mimi naitwa Kushoka Joseph na kutoka Global Sports. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza zinazomhusu golikipa mkongwe anayechezea klabu ya Arsenal. Namzungumzia Peter Cech. Ametangaza kustaafu soka mwishoni mwa msimu huu baada ya kucheza nchini Uingereza kwa msimu 15 mfululizo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 alijiunga na Arsenal mwaka 2015 kutokea kwa mahasimu wao wa karibu wa jiji la London, na wazungumzia Chelsea, baada ya kuwatumikia kwa miaka 11. Cech ametangaza uamuzi huo kupitia mtandao wa Twitter baada ya kucheza ligi kuu ya England kwa misimu 15 na kuweza kushinda kila kikombe kilichopo katika ardhi ya Uingereza ikiwemo ligi ya mabingwa barani Ulaya. Na kimnukuu katika mtandao wake wa Twitter amesema anahisi kwamba amefanikiwa kila alichokuwa anakitaka na kukitamani, na anatamani tu apate kikombe kimoja msimu huu kwa ajili ya kuiaga klabu yake ya Arsenal. Cech alishinda vikombe 13 akiwa na Chelsea kabla ya kupoteza namba kwa aliyekuwa kipa wa timu hiyo Thibaut Courtois aliyetimkia Real Madrid, na ndipo aliamua kutimkia Arsenal mwaka 2015 chini ya utawala wa Arsene Wenger. Alisaidia Arsenal kushinda kombe la FA mwaka 2017. Hata hivyo, Cech amepoteza namba kwa sasa baada ya kupata majeraha kadhaa na amelazimika kukaa nje kwa muda mrefu, na amecheza michezo michache zaidi msimu huu kulinganishwa na ilivyokuwa katika kiwango chake cha zamani. Mashabiki wa Chelsea watamkumbuka zaidi nyota huyu alipoisaidia timu hiyo kushinda ubingwa wake wa kwanza wa Ulaya, nazungumzia Champions League mwaka 2012 kwa kuifunga Bayern Munich katika fainali iliyopigwa mjini Munich, Ujerumani. Msimu huu Arsenal wanashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi wakiwa wamezidiwa na vinara wa ligi hiyo Liverpool kwa pointi 16, na tegemeo lao kubwa ni kwenye kombe la FA ambao wamepangwa na Manchester United pamoja na Europa League waliotinga 16 bora. Basi nami kwa niaba ya wapenda soka wote duniani namtakia maisha marefu ya nje ya uwanja nguli huyu wa soka aliyeweka rekodi ya kuvaa helmet kwa muda mrefu zaidi ya wachezaji wote duniani. Mimi naitwa Kushoka Joseph, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa updates zote za michezo pamoja na matukio yote duniani yanayotokea utayapata hapa Global TV Online. Bye bye.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.